Kwa sehemu husika sijafanya kitu, niko mzima bomba, vijana wanasema. Lakini kwa upande mwingine huko ndo sifai, ndo ninachosikitika wakati wa kutaka kumpatia kizazi, nitakapokuja kuwa mjamzito, vipi nitaweza kuhimili habari ya kizazi? Hali hiyo, maafa hayo. Usije ukaringia ukasema nina wari 10, lakini kumbe una matatizo mara milioni 10. Unaweza ukasema nina wari 10, ishakuwa haijambo sasa, nina wari 10, nitaanza kuozesha mmoja baada mmoja, kumbe hawa washaoza kabla hujawaozesha wewe. Hili ni tatizo kwa sababu ya marafiki wabaya. Tunasema bado tutafute rafiki wazuri, na hili litakuwa ni jambo ambalo linatukubalika na ni ibada. Na kama hukutafuta rafiki mzuri, basi rafiki mbaya anakuja. Na kama huna rafiki wewe, rafiki yako shetani, rafiki yako nafsi yako, huenda ikakupelekea kwenye matamanio. Kwani mwanadamu anapokufa tu atakuwa na marafiki watatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema rafiki wa kwanza hatotoka hata kwenye kizingiti. Huyo rafiki huyo haondoki kwenye kizingiti. Rafiki wa pili huyo atafika mpaka katika sehemu ya kaburi na alafu atarejea. Lakini rafiki wa tatu huyo atabakia, haondoki. Sasa huyu ndo wa kufunganisha naye awe rafiki yetu. Huyu ndo wa kuwa rafiki yetu. Ni nani huyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, amali zake mtu zikiwa njema, huyo ndiye rafiki wake wa kumtetea, na zikiwa mbaya, amejitafutia rafiki mbaya. Ndo maana yake. Kwa hiyo rafiki wa kwanza atakayetoka, ambaye hatoki ndani ya nyumba, anasema hii ni mali ambayo mtu kaichuma akarimbika mamali yake ndani ya nyumba, akaweka majumba, maana siku hizi ana mataizi, sijui ana makorogoro gani, yana makasia gani, yana madude gani ndani ya nyumba. Sasa imekuwa balaa, na watu wanafanya fitna kwa sababu ya mali zilokuwemo ndani ya majumba. Ndani ya majumba leo kuna kufuru chungu mzima, na kufuru hizi tunazitaka kwa kuwafata wanawake, baadhi yao, si wote. Ndani mna mashow kesti, sijui mashow kesi au kesti, maana mabalaa kweli kweli. Kuna show kesti hiyo, ukenda inakutizama. Kuna vikombe havitumiki, viko hapo hapo, haviingizi chai wala juisi wala chochote, viko tu vimekaa hivyo pambo, vikombe hivyo. Wenyewe wako tayari wale wanywewe vikombe vya mpira vile vya plastiki, lakini vile vikae show kwa mambo ya dunia watu ilivyokaa. Na mume anaweza kutiliwa kwenye kifuu kwa vituko vya wanawake. Hivyo viache vya wageni, hivyo viache hapo hapo, uvione kama mkweo hivyo. Na jamaa anasema basi mke wangu utani. Hukununua kwa pesa yako, kwa pesa yangu mie ya upatu. Viache hapo hapo. Maana ndo unataka kunihusudi mwana wa mwenzio. Maana wana malaa, wana maneno hata hayatambulikani yanatoka wapi. Mwanamke ana maneno kama dalali. Raha ndani ya nyumba hakuna. Na hivyo ukimtizama hivyo mwanamke huyo ana mashoga wabaya au marafiki zake wabaya. Tena huyo mwanamume ndo haisemeki, balaa tupu. Hey, wala mke wangu, mmesikia bibie, nisije nikatafuta ugomvi maana na wewe tena. Kuna nyumba humu hazishi ugomvi kwa sababu wamemfanya shetani ndo rafiki yao ndani ya nyumba. Tuendelee ili tuweze kufika pahala tulipokusudiana, kwa sababu tumesema shetani ana marafiki zake, na tutawataja baadhi ya marafiki wa shetani. Na huyu shetani amefanya vitendo vizuri enzi hizo.
Za asili yake akaja akaharibika, Mwenyezi Mungu akamlani akamtoa katika rehema zake. Kila kwenye wingu mmoja ameitwa jina huyu mpaka wingu wa saba. Wingu wa kwanza kutoka huko mpaka kuja kwenye dunia aliitwa Abidi. Aliitwa Abidi katika wingu wa kwanza. Wingu wa pili, na hii neno la kuitwa Abidi kwa maana ni mfanya ibada, mfanya ibada sana. Wingu wa pili akaitwa Zahid. Kwa hiyo wa kwanza ni mja ambaye mwenye kufanya ibada kwa wingi. Wingu wa pili akaitwa Zahid, maana hataki mambo ya mchezo. Wingu wa pili ameitwa Zahid. Wingu wa tatu akaitwa Arif, maana huu wa pili kuitwa Zahid maana hataki mambo ya mchezo. Wa tatu akaitwa Arifu, maana yake ni mjuzi, amesoma sana. Wa nne akaitwa Waliyu, wingu wa nne, mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amepata chati, amependwa. Wingu wa tano akaitwa Taqiyu, maana yake attaqwa, mcha Mungu. Wingu wa sita akaitwa Khazin. Kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake alifanyiwa akapewa kwamba yeye awe ndiyo dhamana, Khazin. Wingu wa saba akaitwa Azazil. Kwa hiyo wingu zote hizo amepewa majina. Leo mtu anakwenda kutafuta majina mabaya kwa sababu ya rafiki wabaya. Kuna wengine kwa sababu ya kuwapenda tu baadhi ya waimbaji. Mtu anaweza kumpenda mwimbaji tu, anaweza kumpenda.